Tuanzie hapo ulipopagusa, umesema ulizindua zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali hapo Magiri. Hali ikoje sasa hivi? Bado unavyo ofisini kwako?
Kwa kweli vitambulisho tumemaliza. Yaani tulikuwa tumepeana kama mkoa wa Tabora kwa wilaya zote, halmashauri zote 8 kwamba ifikapo mwezi wa 4 mwishoni tuwe tumemaliza zoezi la ugawaji wa vitambulisho. Na mimi ilipofika mwezi Machi tarehe 15 tulikuwa tayari tumeshamaliza zoezi la ugawaji wa vitambulisho. Lakini tumepata taarifa kwamba kuna kata ambazo bado kuna wafanyabiashara wadogo ambao hawakupata bahati ya kupata vitambulisho, na tumewaelekeza watendaji wa kata na vijiji kuwasilisha hizo orodha za wao wananchi wanaohitaji vitambulisho ili tuweze kuchukua kwa wilaya jirani ambazo bado wanavyo vitambulisho na wanaendelea kumalizia zoezi la ugawaji. Kwa hiyo tunasubiri hizo listi pamoja na fedha za uchangiaji wa gharama zikiwasilishwa, basi tutawasiliana na DC mwenzangu aidha wa Sikonge ama Urambo ambako bado vitambulisho vipo, tuweze kuwapatia wananchi nafasi ya kupata vitambulisho hivi.
Uyui ilivyo, ukitazama manispaa ilivyo, unaweza ukasema katika eneo la manispaa wengine kuna wafanyabiashara wengi na wajasiriamali wengi zaidi kuliko Uyui, lakini manispaa bado wanasuasua. Ninyi mmeweza, ni siri gani mmeitumia?
Kwa kweli katika zoezi lolote lile ambalo linagusa maslahi ya nchi lakini linagusa maslahi ya wafanyabiashara ama wananchi wa kawaida wa hali ya chini, cha msingi ni kujipanga tu kimkakati. Mimi baada ya kupokea vitambulisho, na kwa sababu nilifahamu wilaya yangu ina changamoto kijiografia, ni kubwa sana, kilomita zake ni nyingi, lakini pia jiografia yake haijakaa vizuri, iko kila mahali. Kwa hiyo nikasema nianze kugawa mimi mwenyewe ama nikikabidhi kwa ofisi ya mkurugenzi yeye ndio agawe, nafikiri hatutaweza kufanikiwa, na Uyui ndio ingekuwa wilaya ya mwisho kutokumaliza vitambulisho. Lakini nikajipanga, nikatafuta mkakati, nikawaita watendaji wa kata, nikakumbuka maneno ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati tunazunguka kwenye zoezi la uhamasishaji kilimo cha pamba, aliniambia tatizo la wilaya yako, ile communication channel ya communication kutoka wilayani kwenda mpaka kwenye kitongoji imecollapse. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima uijenge kwanza hiyo system ili uweze kucommunicate vizuri kwa unafuu kuelekea chini ama wao kutoka chini kupanda juu. Kwa hiyo nikawa nimejitahidi kujenga sana ule mlolongo wa kusema kwamba kutoka ofisi ya wilaya unapita tarafa, unakuja kata, unaenda vijiji, alafu vitongoji. Kwa hiyo nikawakutanisha viongozi wote wa level hizo na kuwaeleza kwamba tuna jukumu hili la vitambulisho. Ni jukumu letu kila mmoja kusimama kwa nafasi yake kuhakikisha vitambulisho hivi vinagawiwa kwa walengwa na vinagawiwa kwa zote. Tumeshaziingiza kwenye akaunti ya TRA.
Wow.
Kwa hiyo hatukupoteza hata senti moja wala hakuna kitambulisho kilichopotea, na tumevigawa kwa 100%.